Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mkurugenzi mkuu wa shirika la atomic duniani Rafael Grossi anaelewa kuwa uwepo wa Urusi kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ni jambo la kawaida. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa yenye makao yake makuu mjini Vienna, Mikhail Ulyanov, anasema Ijumaa. Nikimnukuu anasema,
Demilitarization means that there should not be any military personnel and weapons. Grossi doesn't raise the issue of the withdrawal of Russian National Guard officer or the few army vehicles that are there at ZNPP. He understands that this is a normal thing.
Kuondolewa kwa wanajeshi kunamaanisha kuwa kusiwe na askari na silaha. Grossi haongezi suala la kuondolewa kwa maafisa wa jeshi la ulinzi la kitaifa la Urusi au magari machache ya kivita ambayo yapo pale ZNPP. Anaelewa kuwa hili ni jambo la kawaida, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Russia-24. Akaongeza kwamba kilicho muhimu zaidi kwake ni kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayepiga risasi kwenye mtambo. Kulingana na Ulyanov, Urusi haina shida na hilo. Anasema hatujawahi kufyatua risasi kuelekea katika mtambo huo, hatuna silaha nzito huko. Tatizo ni kwamba wa Ukraine mara kwa mara walipiga mtambo na maeneo ya karibu, alibainisha. Kumbuka Urusi ilichukua udhibiti wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia mnamo Februari 28, siku kadhaa baada ya kuanzishwa kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kiwanda kiliendelea kufanya kazi kama kawaida. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba hakuna vitengo vya jeshi vilivyowekwa kwenye eneo la mtambo huo. Urusi inaweka tu maafisa wa walinzi wa kitaifa, wataalamu wa kikosi cha ulinzi wa mionzi, kemikali na kibiolojia ambao huhakikisha usalama wa kiwanda hicho na wafanyakazi wa Rosatom ambao wana jukumu la usalama wa nyuklia. Kwingineko, jeshi la Ukraine lilishambulia makazi mbalimbali katika Jamhuri ya Watu Donetsk mara 40 siku ya Ijumaa na kurusha makombora 195 kulingana na ofisi ya mwakilishi wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine walishambulia makazi manne katika eneo la Donetsk People's Republic, kutia ndani Gorlovka, Donetsk, Makiivka. Raia mmoja alijeruhiwa katika shambulizi hilo. Kwingineko ni kwamba Marekani inaendesha operesheni dhidi ya Urusi katika anga ya habari. Moscow inafahamu vyema kwamba Washington inaajiri wadukuzi na kutoa mafunzo kwa jeshi la IT la Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje Oleg Syromolotov alisema katika mahojiano na waandishi wa habari. Nikimnukuu anasema,
It is telling that the United States is putting its aggressive policy into action. They make no attempt to conceal that the fact that their cyber command is conducting operation against our country. We are well aware that Washington is aggressively recruiting hackers, training the so-called IT army of Ukraine, and uses information and communication technologies of their partners and controlled private companies to carry out cyber attacks against Russian information infrastructure.
Inaelezwa kuwa Marekani inatekeleza sera zake za uchokozi katika vitendo. Hawafanyi jaribio lolote la kuficha ukweli kwamba amri yao ya mtandao inaendesha operesheni dhidi ya nchi yetu. Tunafahamu vyema kwamba Washington inawasajili kwa uchokozi walaghai kuwafunza hivyo. Liitwalo jeshi la IT la Ukraine na hutumia teknolojia ya habari na mawasiliano ya washirika wao na makampuni ya kibinafsi yaliyodhibitiwa kufanya mashambulizi ya mtandao dhidi ya miundombinu ya habari ya Urusi. Mwanadiplomasia huyo alisema. Alisisitiza kuwa Washington pamoja na washirika wake inaendelea kuunga mkono mbinu hatari sana za kidijitali. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, anasema Marekani inaelekea kwa uwazi kuelekea uwekaji kijeshi wa kikoa cha habari. Licha ya tamaa mataifa mengi wanachama wa Umoja Mataifa kwa matumizi ya maana ya teknolojia ya habari, wanatekeleza maendeleo ya NATO kwenye viwango vya vita vya mtandaoni, wakijaribu kubadilisha sheria ya kimataifa ili kuendana nayo. Kwa bahati mbaya, hii inaangukia ndani ya fikra kali za kambi za Washington ambayo inaipelekea dunia kwenye makabiliano ya mwisho, Syromolotov alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alikataa kufikiria chaguo la kutuma risasi za tanki kwa Ujerumani kwa wasiwasi kwamba makombora haya yanaweza kukabidhiwa kwa Ukraine. Folha de Sao Paulo inaripoti Ijumaa. Kulingana na ripoti hiyo, uamuzi huo ulifanywa Januari 20 wakati wa mkutano na kamanda mkuu wa jeshi kabla ya kujiuzulu kwa kamanda wa vikosi vya ardhi Julio Cesar da Arruda. Kulingana na ripoti hiyo, Arruda aliibua swali la kupeleka risasi Ujerumani wakati wa mkutano huo. Kiongozi wa Brazil alihalalisha kukataliwa kwake kwa hoja kwamba mtu hapaswi kuwachokoza Warusi. Kulingana na gazeti hilo, makombora yanayozungumziwa ni risasi za mizinga 1 ya Leopard. Hii si mara ya kwanza kwa Ujerumani kujaribu kufikia makubaliano na Brazil kuhusu kukabidhi silaha zilizotengenezwa na Ujerumani kwa Ukraine.
Mwaka jana Berlin ilikataliwa kununua risasi kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Gepard, ripoti hiyo inabainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.